Unaangalia JUU Media.
Sasa ziara yetu hii ni kwenda kujifunza kwa wenzetu upande wa Tanzania bara, kwa sababu wao wametutangulia kidogo, ili tuweze kuona namna gani tunayapa nguvu makampuni yetu ya Zanzibar yaweze kufika vile viwango ambavyo vimekusudiwa, ili na sisi tuweze kuingia katika lile soko la dunia. Lakini hivi karibuni tulikumbwa na kazi ya kidogo ya makampuni yetu ya Zanzibar kushindwa kusafirisha mizigo yake kupeleka katika soko la China. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mikakati ambayo tunaweka ili mradi sasa makampuni yetu yaweze kupata nafasi tena ya kusafirisha mizigo yake kupeleka China. Kwa hiyo baada ya ziara hii tunategemea kwamba tutakuwa tuna wigo mpana wa kuweza kuyasimamia makampuni yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, pia makampuni yetu yatakuwa yana uwezo sasa wa kujisimamia yao wenyewe kiuongozi, kiutawala, lakini vile vile na kuhakikisha ubora wa bidhaa ambazo tunazisafirisha. Kwa hiyo tunashauri makampuni yetu ambayo tunasafiri nayo leo hii, jumla kwa hatua hii ya awali yako 12. Sasa makampuni haya tunayosafiri nayo leo hii tunayashauri kwamba wawe makini katika kuyafuatilia mafunzo haya ili baadaye waweze kuja kuwarithisha wengine makampuni mengine, lakini vile vile tuweze kufikia ile standard ambayo inakusudiwa.
Hiyo tunashukuru kupata nafasi hii kupitia uchumi wa buluu ili kwenda kujifunza mafunzo kama wenzetu wanavyojifunza, na sisi tutajua ni njia gani za kujifunza na utaalamu tutapata zaidi juu ya suala hili la biashara yetu hii ya mwani.
Tunakwenda kule just kupata experience ili tutakapokuja hapa tutakuwa na experience kama ya wenzetu, na tunaamini kwa dhati kabisa serikali itafanya juhudi kampuni yetu kufunguliwa kama na wafanyakazi wenzetu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.